Asante sana. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate atafuatiwa na Mheshimiwa Timotheo Mnzava. Mheshimiwa Aida Khenani ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii muhimu. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya na nguvu kuendelea kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Kyerwa. Nipongeze Mheshimiwa Waziri, bajeti yako ni nzuri na ninaamini hii ndio bajeti ya kwanza kuwasilisha. Lakini ninachoomba Mheshimiwa Waziri, wabunge wamekuwa wakisema kuwepo na upendeleo. Na kweli na mimi ninakiri, ukija kuangalia upendeleo umekuwepo, kwa sababu kuna maeneo mengine unaona ndio yanayotajwa kila mara. Sasa tukuombe na wewe, kwa sababu ni bajeti yako ya mara ya kwanza, ujitahidi sana huu upendeleo usiwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la barabara. Barabara ni uchumi, barabara ndiyo kila kitu. Na niombe nizungumzie barabara ambazo ni za kiuchumi. Niongelee barabara ya Mrushaka kwenda mpaka Mrongo. Hii ni barabara muhimu sana kiuchumi. Kwenye nchi ya Tanzania hakuna wilaya ambayo inalima kahawa nyingi kama wilaya ya Kyerwa. Lakini ukija kuangalia hizi barabara ndizo barabara ambazo zimeachwa muda mrefu na imekuwa ni ahadi ya muda mrefu, lakini hazitengenezwi. Na wakati mwingine nimekuwa nikishangaa, wanasema mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa maskini, lakini jambo ambalo linasikitisha, hii mikoa ambayo imenyimwa miundombinu lazima itaendelea kuwa mikoa maskini. Lakini kwa upande mwingine ninajiuliza, serikali hili halioni? Hii mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa wa kahawa, hii mikoa ambayo ndiyo ina uzalishaji mkubwa wa ndizi, hata ukienda Ulaya watakwambia ndizi ya Bukoba, lakini nenda uangalie barabara zake zilivyo. Kwa niombe Mheshimiwa Waziri, nimeona umeweka pesa kidogo. Mimi nimesema hiki ni kama kishika uchumba. Hii pesa bilioni 3 ambazo umeweka, Mheshimiwa Waziri, Biblia inasema kila mtu aseme kweli na jirani yake, na ndio yenu iwe ndio na hapana iwe hapana. Sasa mimi swali langu kwako Mheshimiwa Waziri, hii bilioni 3 uliyoitenga, barabara hii unanihakikishia utaanza kuijenga? Na ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli aliahidi na akatoa maelekezo ijengwe kilomita 50 kwa kuanzia. Sasa nimeona mmeweka bilioni 3. Kwa kweli niseme mimi hili jambo sijaridhika nalo, lakini wewe ni kuombe wakati unajumuisha hapa utuambie hii barabara unaijenga lini. Lakini jambo lingine ni barabara ya Mgakorongo kwenda mpaka Mrongo. Hii ni barabara ambayo ni muhimu, inaunganisha nchi jirani na Uganda. Ukiangalia upande wa wenzetu ni jambo ambalo linasikitisha. Kule kwa wenzetu ni kama Ulaya, lakini huku kwetu ni kama uchochoroni. Sasa hizi barabara ambazo zinaunganisha nchi na nchi lazima tuzipe kipaumbele. Kwa ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, barabara hizi ni muhimu sana. Ni jambo ambalo linasikitisha waheshimiwa wabunge, unapita kwenye barabara unaona bado ni nzuri, lakini wanakuambia tunaondoa hii lami kwa sababu muda wake wa kuishi umeisha. Kule kwetu hata tunatamani hiyo mlioiondoa mungetupa sisi, lakini hatuipati. Kwa ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, hili uliangalie sana na huu upendeleo uondoke kabisa. Jambo lingine ambalo nilisemee, mimi ni mwanakamati wa miundo.
Kengele imeshagonga mheshimiwa. Kengele imeshagonga mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa, naunga mkono.
Asante.